Guys, ni kama Kanyari anakuanga wazimu because amesema Betty Bayo anafaa afukuliwe, ati amuombee afanye miracles ili waone watoto wataenda na akina nani. Uniambie hiyo si kaa kuchizi. Hiyo ni kama mtu wazimu, akili haifanyi. Ngoja nitawachezea hiyo video iko hapa. But before that, jina langu ni Tony and today is on Sunday 19th July as we are recording this particular video. Na hiyo ni kitu ambayo imenishangaza tena sana. Yaani unasema Betty Bayo anafaa afukuliwe, atolewe kwa mchanga, ati umuombee afufuke, aseme watoto wataenda wapi? Kavina goma. Hey! Ni kama kuna kitu unaona hii pande yako ya nyuma Kanyari na huku kwa mahaga, ni kaa saa hiyo imekuja ikaoccupy kwa akili yako, because mimi sioni kaa akili yako ina function venye inafaa. Na hii inakuja after court iliweza kumake decision Tash Gitau aendelee kukaa na watoto. I think hiyo kitu iliweza kuuma Kanyari tena sana, na akasema this coming Tuesday. Hey, yeah. Tuesday ni date ngapi? Ni 21. Tuesday on 21st. Kanyari amesema atafanya maandamano hadi mahali ambapo Betty Bayo alizikwa na ataenda ati na mbogi yake wataanza kuzikua na kuchukua hiyo maiti, sijui akifanya nini. Yaani nimesikiza hiyo video nikajiuliza, ai, kwani Kanyari anatumia madawa za kulevya? Because hiyo haikai kaa ni mtu ako na akili poa anaongea hivyo. Ama huyu msee huanga analeta hizi drama zote for attention. Because tell me why mtu kwa akili zake timamu anatokelezea anasema maneno kama hayo. Nimeshangaa sana. Guys, ningetaka usikize hii video because it's very important.
Watu wanasema kwamba Pastor Kanyari, unasema Mungu ako pande yako na ulinyang'anywa watoto. Sasa watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangalia online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa.
Huyu jamaa ni kaa anakuwa delulu. Ushaiona watu ambao hata akili ni kaa haifunctionigi, haijaifanya kazi. Watoto ni wako, wanaibiwa na mwanaume mwingine na yeye si baba yao. Sasa umeanza kutoa madrama na sarakasi venye utaenda kufukua mama yao. Of all the things. Hey, yeah. You know hii story ya kufukua Betty Bayo nimeisikia mara kaa 150 hadi nikachoka. Kuna time ingine Kanyari amekuja hapa akaropokwa akasema anajua ni nini iliua Betty Bayo na hataki kutuambia. So yeye anajua lakini hataki kutuambia. Kani kitu serious iende kwa DCI aambie DCI, oh, mi nimejua kwa nini alifanya, alipigwa na chupa ya kichwa, sijui alipoisoniwa. Kuja useme hiyo mambo yote, enda kwa koti, enda kwa polisi, go and tell them all those particular things. Mbona huendi? Because unajua ni uongo. The reason hujaenda because unajua wewe unachocha watu. Jamaa anakuja anajifanya hapa venye yeye sijui ni. Nataka usikize video iko hapa.
Betty Bayo hakutolewa mahari. Yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari.
Okay. Kanyari umetokelezea ukasema oh, Betty Bayo hakutoa mahari. But Betty Bayo mwenyewe alifanya video na nikawaonyesha akisema venye walienda kutoa ruracio wakiwa na Tash. So sijui shida yako iko wapi. Either alitoa pesa akapatia huyo mwanaume enda amrashirie. It doesn't matter. Na alinunua hadi watoto. Nataka usikie hapo. Betty Bayo akinunuliwa na Tash because kwa Wakikuyu dowry ruracio yote ni kaa kununuana. My friend, let me tell you. Walitoa bori, kitu inaitagwa bori.
Sijui ni mburi ya kuhaishana ama ni mburi ya thegere. Sielewagi kamambo. Oh, ni kuelewa sielewagwi. Sijui inakuwa mburi ya nini thenge sijui. Acha nisitaje hiyo jina, inakaa mbaya. Inakaa mbaya. Inakaa mbaya.
Hakutolewa mahali. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze, waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea Betty Bayo, alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist, akapea narcissist.
You know watu wanaita Kanyari narcissist, but Kanyari sasa ameanza kugeuzia Tash Gitau. Anasema, "Oh, Tash Gitau is the narcissist. Kujani muone hiyo story lazima ikuwe hivyo. Tash huyo Tash Gitau huyo sijui matash nini. Huyo ndiye anakuwa narcissist." My guys, tulieni. Hii story tulikuwa tumesema tupelekwa na mtrr na mtratra. Lakini sasa venye mambo inaenda speed speed ni kama hapa hatutapelekwa na mtaratara. Hii ni kaa tutapelekwa mbio mbio. Ushaisikia kupelekwa mbio mbio? Hii nao ndio tunapelekwa mbio mbio. Because Kanyari umefungua mdomo yako ukasema na nini narcissist. But do you know that watu wengi hata hawajuangi meaning ya narcissist? Na misogyny sijui na misandry sijui hizo vitu zote huanga wanaitana. Ni kijina tu mtu akifikiria, oh, huyo ni mi. Naitana tu kinarcissist. Hey, my guys. Wacha tusikize.
Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten? Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sports shoes.
Kanyari ukahaha guyema. Mbona unaita wale wasee huanga wanavalia jeans unawaita sijui narcissist? Surely. Jeans? Hey! Jeans. Wachana na wanaume wavae jeans. Wewe juu unavaanga sijui hizo mamaterial masilicon na masuti manini. Continue vae. Mi by the way, mi personally sinanga trouser hata moja ya hizo materials hizo wanashonana nazo suti sina. Na siwezi nunua. I can't. I can't. Mimi ni msee wa jeans na ma sweatpants na vinyasa. I don't usually do those particular things because mi trouser ya material naonanga ni kama mtu ako uchi. Sijui wasee wanaipendea nini but hizo trouser hukuanga ovyo msee. Hmm? Hizo wacha zivaliwe na mapasta na wasee kaa nyinyi. Wachana na Tash buda.